Kwamba tupate dhahabu hiyo. Kwa hivyo tuachane na riadha sasa, tuangazie mashindano ya volleyball ambayo yanaendelea katika taifa la Cameroon mjini Yaounde, ambapo timu ya taifa Malkia Strikers iliwatandika wenyeji na wapinzani wao mahasidi wa jadi Cameroon seti 3-1 na kutinga fainali ambayo hii leo fainali hiyo watakutana na timu ya Misri. Hebu tazama hali ilivyokuwa, na kocha mkuu wa timu hiyo Bitok anazungumza pamoja na Masimu ambaye ni captain, wanasema kwamba ilikuwa ni fahari kubwa kuitandika Cameroon, lakini wana nafasi kubwa sana kuitandika Misri.
I think for me niko happy sana kwa sababu tuko home ground ya Cameroon na players walijitolea, wakasema leo mpaka tukufa na the host. But first nataka ni congratulate my team kwa ile game wamecheza. Despite Cameroon wamekuwa home na wamekuwa na mashabiki wamejaa kwa uwanja. Niliwaambia tu tuchukue mashabiki kama wetu, alafu tucheze nikaa tuko wapi, tuko Kasarani. And then for my assistant captain Atuka, congratulations sana kwa ile kazi amefanya, amefanya kazi mzuri. Chumba amefanya kazi poa, libero, setter, kina Veronica, I think kila mtu mpaka wale kwa bench. Nataka niseme congratulations sana. Plus the coaches, ile decision wamefanya poa. And then ile substitution wamefanya, Magereza akaingia ndani akaserve vizuri, then tuka dominate Cameroon team. I think for me I'm now the senior most. Unajua team ikikuja na speed at the next set you have to play cool. Unajua kuna ile tunasema tucheze slow, wafanye waboeke kwa uwanja. Hiyo ndio niliambia players wetu tusikuwa na mbio, tucheze game slow, alafu hawa at the moment wanarudi chini, sisi tuna pick. Hiyo ndio ilikuwa strategy na tuka make sure tumetumia hivyo na tukawatoa kwa game.
Haya basi, ndivyo hivyo, na Kenya ina nafasi kubwa sana. Mwendo wa saa 2 usiku kupitia mtandao wa CAVB ama shirikisho la volleyball barani Afrika utakuwa unapata mechi hiyo kati ya Kenya na Misri, Kenya Kenya moja kwa moja, vile vile tu kama jana tu, na mambo yatakuwa sawa. Na Kenya tunaiambia sana heri, manake mara ya mwisho Kenya ilishinda taji hili ilikuwa mwaka 2015. Imekuwa ikiandamwa tu, Cameroon imekuwa ikishinda, imeshinda Misri, sasa ni wakati wao kushinda tena, kuandikisha historia, na wakishinda ubingwa huu unawapa nafasi nzuri ya kufuzu mashindano ya Olimpiki na watakuwa na pointi nyingi zaidi. Mimi ni Jeff Mogire, tunapumua kidogo, tukirejea tuna mengi zaidi baada ya pumziko hili fupi.